Kwa nini mpira unakuwa cleared? Kwa nini mtu anaondoa mpira kwenye eneo lake la ulinzi kuja kwenye eneo letu, alafu mtu wa kwanza kuupata huo mpira ni mshambuliaji wa Yanga, anakuwa wa kwanza yeye kuruka head, na wa pili anakuwa ni kiungo wao? Kwa nini? Kwenye hii move ukiangalia unaweza kuona kama hakuna tatizo ambalo lipo, hakuna shida yoyote ya kiulinzi ambayo inaweza ikatokea, hakuna kosa lolote ambalo limefanyika na defense, kwa sababu mpaka hapa Max anakaribia kupiga cross, kila kitu kiko sawa kwenye ulinzi, lakini tatizo linaanzia hapa. Angalia, Max anapiga cross, shida inaanzia hapa sasa, shida inaanzia hapa. Ukiangalia cross imevuka imeenda upande wa pili, lakini angalia mabeki wetu, angalia mabeki wetu wote wako locked kwenye mpira, wote wanaangalia mpira hapa. Hili ni tatizo kwa sababu gani? Ukiangalia mpira, huyu hajawa marked, yuko free. Deruka probably amemmark huyu hapa, lakini naye macho yake yako kwenye mpira. Manake huyu hata mpira ukirudi hapa hakuna namna ambayo tunaweza tukamzuia asipige header. Prince Dube yuko hapa ndani, amesimama kwenye mstari wa box dogo, hakuna mtu ambaye amemmark. Watu wote wanne walioko usawa huu wamemark mpira. Huyu hajaruka, huyu haonyeshi dalili za kuruka. Dube yuko hapa. Yaani unaweza kusema Yanga ndo wanazuia, kumbe ni sisi. Unaona? Ukitaka kujua hili lilikuwa ni tatizo, angalia movie inavyoishia. Dube anapata free header, anapiga vibaya. Kamara anachukua mpira. Hii ni shida, hili ni tatizo. Hili ni tatizo la kiulinzi na inabidi tufanyie kazi awareness, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye boxi. Kwenye boxi tuko watu wangapi? Watatu wote kwenye boxi, lakini hawa wamekaa kwa watatu, hamna hata mmoja aliyekuwa marked. Mtu anaruka free header hapa. Angepiga mpira header vizuri ilikuwa ni goli. Kwa hiyo tumefanya makosa hapa ya kiulinzi. Mpira tu aliupiga vibaya, aliupiga na bega nafikiri. Lakini ilikuwa ni goli kwa sababu kipa mwenyewe alikuwa ashapotea. Kwa hiyo header ingepigwa haraka haraka, ingepitiliza na tungekuwa tumeadhibiwa. So ni moja kati ya issue ambayo tunataka tuifanyie kazi kwenye defense. Hili ni tatizo kwa sababu haiwezekani mabeki tunazuia, lakini mabeki wote badala ya kuangalia watu wanaangalia mpira. Hasa mpira unaenda kuingia wenyewe golini, si lazima uchezwe na mtu. Watu hawa hapa wanasubiri mpira ufike wacheze header. Sisi hatujawamaki. Mpira umeswitch haraka. Focus isiwe kwenye nani, kwenye mpira kwanza. Focus tuangalie watu ambao kwenye hatari, ambao wanaweza kusababisha magoli. Ambao wanaweza kusababisha magoli hapa ni hawa watatu, kwa sababu hawa ndio mpira unarudishwa ndani kwao. Sasa hawa wote, huyu mtu anafanikiwa kuruka header, yuko hapa kwenye sita. Na sisi tunazuia. Hatuwezi kuzuia hivi. Hatuwezi kufanya hivi, hatuwezi kuzuia hivi. Tukikutana na timu yenye quality wanakuadhibu. Dakika ya 39 tukawa tumeenda kutengeneza shambulizi zuri kweli, ambalo shambulizi letu lilizimwa, halikufanikiwa. Yanga wakapata nafasi ya kufanya shambulizi la kushtukiza, counter attack. Angalia walivyotushambulia. Pass, aka hold, akapiga pass. So far wameshaacha wachezaji wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wachezaji 7 wote mpira umeshawaacha. Huku waliobaki unajua idadi yao. Wako wanakuja kushambulia wako watatu. Sisi tunazuia tuko wanne. Lakini ukiangalia hii shape ambayo tunaitumia hapa ya kuzuia, tunazuiaje hivi? Hii ni shape gani ya ulinzi? Tunajaribu kuzuiaje hivi? Tunajaribu kuzuiaje? Hapa hapajakaa vizuri kiulinzi, hapa kuna matatizo hapa. Hatuwezi kuzuia tukiwa hivi. Tumepiga shambulizi la kushtukiza sawa, lakini hatuna utaratibu mzuri wa kuanza kuzuia shambulizi la kushtukiza. Ndio maana unaona kama kwenye issue kama hii Karaboue aliishia kucheza foul kwenye hii move, kwa sababu ilikuwa tayari ni move ambayo tumechelewa kuzuia, tumechelewa kureact na tatizo limetokea. Karaboue anafanya foul karibu kabisa na mstari wa boxi ambalo Yanga wangeweza kupata penalty. Kwa hiyo kwenye kuzuia hapa ilikuwa ni utaratibu mbaya wa kuzuia. Una viungo wako wote wazuiaji chini wapo na mabeki wote wapo, lakini utaratibu wa nani anakuwa wa kwanza kwenye tukio, nani anastiki kwenye eneo, nani anabaki kwenye eneo haendi juu kwenye kushambulia, nani anahakikisha kwamba eneo letu la ulinzi linakuwa salama timu ikiwa imeenda kushambulia, ndio tatizo ambalo halijawa solved hapa. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tuviaddress, kimoja hapo ni hiki. Hatuzuii vizuri hizi counter attack.
Hii sio mara ya kwanza, umeona ile ya Max, hii hapa nyingine tena ya Max hivyo hivyo. Hatujazuia vizuri, tunatakiwa tu improve. Angalia hii move inavyoenda. Boka ame advance, amekuja kushambulia. Pacome ni mjanja, amekaa nyuma ya mgongo wa Shomari. Shomari naye kwa bahati mbaya, angalia anapoangalia. Anaangalia space, lakini pembeni yake hapa kuna space kubwa ambayo imebaki. Hajashughulika nayo. Umeona hii space yote iliyobaki hapa? Huyu ni beki wa kulia. Angalia nafasi inayobaki hapa. Mawazo yake ya kwanza amewaza kwenda pembeni, lakini amesahau kwamba nyuma yake Pacome anataka kuingia kwenye nafasi ambayo yeye anaiacha kwa kuangalia huku pembeni. Kwa nini anageukia huku na wakati tunashambulia? Kwa nini unageukia nje? Anyway, ngoja uone inavyoendelea. Umeona akili za Pacome, anaingia kushambulia hii nafasi ambayo Shomari anaiacha hapa. Na anafanikiwa, anapokea mpira. Umeona? Kapombe ndo anashtuka. Angalia distance ambayo imetokea hapa. Still Pacome alikuwa na uwezo wa kugusa tena mpira mpaka labda hapa au somewhere ndo akapiga shoot. Lakini kwa sababu Pacome ana quality, ni mchezaji ambaye anajua ubora wake. Alivyo receive tu mpira, akaona ana nafasi kubwa. Hapo unaweza kusema tulikuwa tuna wachezaji wanakaba, lakini ukiangalia ile box walilotengeneza, alikuwa na faida yoyote kwenye hii move kwa sababu Pacome amereceive, ameset na amepiga. Kitu pekee kilichotuokoa ni kwa sababu Kamara alifanya save. Lakini this is poor defense. Huu mpira alikuwa na uwezo bado wa kupass back kwa nani? Kwa Shadrack Boka hapa. Na bado Boka angeweza kufanya kitu. So organization hapa haikuwa nzuri. Shomari alikuwa kwenye eneo sahihi, lakini alichokuwa anakifanya hakikuwa kitu sahihi kwa sababu huwezi kwenda kukaba zone ya pembeni na wakati unaacha boksi lako linakuwa wazi. Aliacha nafasi, Pacome akapata nafasi na akashoot, kitu ambacho kilikuwa ni hatari sana. Kilichotuokoa hapa ni save ya Kamara. Mambo ya offside na nini na foul tuachane nayo. Tuangalie sisi tulivyokuwa tunazuia. Tulikuwa tunazuiaje? Tulikuwa tunazuiaje mpira usituletee madhara? Tupo 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 people. Tuna wachezaji wako 8 kwenye eneo la ulinzi, kwenye robo yetu ya kuzuia. Tunazuiaje hii move? Unaona lakini watu walivyosimama hapa, sio kwamba ni counter attack useme hii half space yote imebaki ya nini, na wakati sio mpira wa kushambulia wa counter attack. Nafasi yote hii kwa nini tumeiacha? Umeona? Kulikuwa kuna uwezekano wa pasi kupigwa hapa na bado angefika, angeweza kutushambulia. Lakini kwa sababu organization yetu ya defense haikuwa nzuri, timu yetu ilikuwa haijaorganize kwenye kuzuia, bado tulifanya makosa mengi hapo. Angalia tunavyofanya makosa. Kagoma alikuwa anafikiria sijui kwenda wapi. Angalia. Amepokea mpira akiwa amegeukia kwenye goli lao. Amegeuka sasa hivi ana face goli letu. Anaenda kushambulia. Kosa lingine linatokea. Hapa kuna makosa kama mawili. Kama makosa mawili, yes. Kosa la kwanza ni la Nabi Kamara hapa. Nabi alikuwa anacheza kama beki wa kushoto kwenye hii move. Lakini Nabi ndo aliyemweka Max onside. Wenzake walihold mstari, lakini Nabi mwenyewe akachagua kumfuata Max kwa sababu Max alikuwa anamforce kwenda ndani na yeye Nabi akawa anaenda ndani. Angalia move ilivyokuwa. Turudishe nyuma kidogo. Nabi unaona wote wamehold mstari, huyu Kapombe na mabeki wakati. Nabi hajahold mstari sawa na wenzake. Of course amenyokeana na Kapombe, lakini wote wanatoka, wanaacha move. Wanamwacha Pacome nani offside na Max anakimbilia offside. Yeye Nabi alichokifanya hajatoka, akawa anamfuata nani? Max, muangalie. Unaona anaenda naye, anaenda naye. Huu mpira wakati unapigwa, Nabi angekuwa amerudi amemwacha Max. Max angekuwa ameotea. Kwa sababu ukiangalia Nabi na Shomari walikuwa wote wanarudi. Kwa hiyo Nabi naye angetakiwa kurudi kumwacha Max aingie ndani. Lakini Max kwa sababu amewekwa onside na Nabi, amejikuta na yeye amenufaika na hii move kwa sababu ameenda kureceive mpira akitokea onside. Hilo kosa la kwanza. Kosa la pili ni huu mchanganyiko hapa. Haiwezekani tunaenda kuzuia. Haiwezekani tunaenda kuzuia. Mabeki watatu wote wanaenda uvunguni. Ukiangalia kiungo mzuiaji aliingia uvunguni, Karabu aliingia uvunguni, Rushine naye aliingia uvunguni. Kwa nini yani watu wote watatu kweli tunaingia uvunguni na hakuna hata mmoja aliyeweza kuzuia mpira? Tumeishia kugusa tu kidogo mpira. Angalia. Wote watatu wanaenda uvunguni. Wote watatu. Wote watatu wameenda uvunguni. Wameukosa mpira, umepita nyuma ya Duruk, huo unaondoka. Unamkuta Pacome nani Max akiwa ameweka onside na Nabi.
So hapa tumefanya mistake. Tumefanya mistake. Tumefanya mistake ambayo ni ya kiulinzi. Hata kama goli ilikuwa ni offside, hata kama goli ilikuwa kuna foul, lakini sisi wenyewe tulikuwa tushafanya makosa ya kiulinzi. Ni kitu ya kurekebisha hii. Haiwezekani tunazuia hivi. Yaani hii ni organization gani ya kudefend jamani? Kocha anajua, anayaona haya mambo. Ni vitu ambavyo tutakuwa tumefanyia kazi. Hatuwezi kuzuia watu 1 2 3 4 5, wote tuko locked kwa mtu mmoja. Tunazuia mtu mmoja wakati kwenye box kuna watu wawili wengine wako free. Sawa, walikuwa offside, lakini sisi tunazuiaje hivi? Kwani tusihold mstari? Kwani tusijipange mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu wa kuzuia? Tunazuia kama kikosi kamekaa hivi. Tunazuiaje? Mpira umewaponyoka watu wote, hamna anaenda kuzuia move. Tunaishia kufanya tackling ambazo hazifanikiwi. No. So, yeye haikuwa nzuri. Haikuwa nzuri. Shomari ameenda ameukosa mpira. Rebound inatokea, tunachelewa kureact. Kwa sababu gani? Tunagombania mpira, hakuna organization. Mpira umetokea rebound, kwanza anaenda kuupata ni Pacome. Pacome unajua hapa ameshasimama, amerelax. Lakini anashtuka kwamba move haijaisha, anatoka anachaji wa kwanza, anapata faida, anapiga. So defense hapa kulikuwa kuna tatizo. Tunalalamikia vitu vingine ambavyo sisi wenyewe kwenye defense yetu hatukuwa tujadefend vizuri. Tunalalamikia tu watu bure. Lakini team ya defense yetu, organization yetu ya defense bado haijakaa vizuri. Ukiangalia hapa almost ni karibia kila kitu kiko sawa kwenye kuzuia. Lakini kuna tatizo moja linatokea. Kagoma huyu hapa, yeye amemtrack huyu mtu nani, mshambuliaji wa Yanga hapa. Lakini angalia tatizo linapotokea. Badala aendelee kutrack movement, yeye anasimama. Mwangalie. Umeona mtu anapita nyuma yake, anapita nyuma yake, anapita nyuma yake, anaenda kupokea mpira kwenye nafasi. Mwangalie. Umeona? Amechelewa kwenye move. Hilo ni tatizo. Kwa nini unaacha kutrack movement? Movement ambayo umetoka nayo huku, mtu anakuja anakupita, anaenda hapa. Hivi ndio ambavyo tulifungwa goli la pili na watani mwaka kwenye ile game ya mwisho wa msimu uliopita. Tulifungwa goli hivi hivi. Alitoka nani Mzize alipotoka huko akampita Shabalala, akampita Ahoua, akampita Shabalala, akaenda kuataki mpira ambao ulipigwa kwenye nafasi na akafunga goli. Hapa angalia, Max anajua mahali nafasi ipo, Clement anajua nafasi mahali ilipo, anaenda kushambulia nafasi. So this is poor. Haiwezekani mpira mmoja tu unavunja nani defense line yote ya ulinzi. Kitu cha kurekebisha hiki. Kitu cha kurekebisha. Nitoka tukifanyie kazi. Taishia kumpongeza The Rock, amefanya tackling ambayo ni ya hatari mno. Amefanya tackling kwenye box ambayo probably angeweza kufanya na foul, lakini amefanikiwa kuokoa mpira. Tutamsifia kwa sababu amefanya tackling amefanikiwa. Lakini hapa ilikuwa ni hatari na ni kwa sababu ya organization mbaya ya kuzuia. Angalia watu wote wako locked kwenye mpira. Hakuna hata mtu mmoja alikumbuka kwamba Clement yuko free. Hakuna kwamba aliyekumbuka kwamba kuna mtu amepiga pasi ambaye yuko free anatakiwa afanywe marking. Wote tulikuwa locked kwenye mpira. Hivi hapana, lazima tukubaliane na kwa wa kwanza kwenye tukio, nani na kwa wa pili kwenye tukio. Ili tunapofanya defense, ikitokea kuna mpira umedondoka, basi tunakuwa sisi wa kwanza kuuchukua. Tukiacha hivi tutakuwa tunaadhibiwa kwenye makosa ya mipira ya kudondoka mara kwa mara. Kwa hiyo ilikuwa ni poor defense, tulikuwa tuna shape mbaya ya kuzuia. Kagoma alifanya jogging badala ya kumtrack mtu, ambayo ilikuwa ni tatizo. Umemfanya Deruka ameenda kufanya tackling ambayo ni hatari sana kwa kuingia kwenye miguu ya Max, ambayo siku nyingine itazaa penalty. It is not okay. Nitakuwa turekebishe hiyo. Unakumbuka hii movie ya Celestine kuwa wana Yanga wanaikumbuka mpaka leo. Wanahisi kama walikuwa wanastahili kupata goli, lakini hawakupata kwa sababu tu ya Celestine kwa labda alikuwa anatamani sana kufanya kitu kizuri, lakini akaishia akafanya zaidi ya kawaida ambayo ilimfanya ashindwe kufanya maamuzi ya haraka. Kilichotokea hapa, kulikuwa kuna tatizo moja kubwa. Tumeshindwa kuzuia vizuri kwa sababu timu yetu ilikuwa haijawa organized. Tulikuwa hatujajipanga vizuri kuzuia. Yaani umbo la uzuiaji hapa, ukiangalia hawa wako vizuri kwenye eneo. Wako vizuri kwenye eneo. Lakini huyu, kwa nini unafanya jogging na wakati mtu anadribble na unaona kabisa fullback wako ameenda kulock kwenye eneo? Wewe kwa nini unafanya jogging? Umeona anapofanya jogging? Anafanya jogging. Kapombe amefanya kazi nzuri kumdelay. Haya. Angalia tatizo, ameshtuka baada ya kuona anataka kubreak, kupita mbele hapa ya Shomari. Ndo anataka kuja kuingia kwenye shape, kuingia hapa katikati, kumblock. Lakini hii move angetakiwa afanye kwanza move, aingie hapa, amzuie from in front, sio kutokea nyuma, kwa sababu hapo kuna hatari ya kucheza foul.
Huwezi unafanya jogging, unamsubiri mtu anaingia kwenye eneo la hatari ndio unaenda kutackle. Sio sawa. Unaona? Wote wanamkosa. Kwa sababu gani? Kila mtu anaogopa kufanya foul. Wanamkosa Ecua, anaponyoka na mpira. Wameenda kukaba wawili. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kwenda kuzuia alitakiwa awe yeye. Alipotoka kwenye ile eneo, amefanya jogging, amemkuta mtu amechelewa, ameogopa kufanya tackling ambayo ni aggressive. Anaenda, inatokea situation ya mmoja dhidi ya mmoja kwenye box. Rushine huyu hapa anaenda kuchezewa kwa challenge na Ecua huyu hapa. Ecua alichelewa tu kufanya maamuzi kwenye hii situation, japokuwa na wachezaji wenzake hawakwenda kumpa backup, lakini hii ilikuwa ni hatari. Na wamebaki, unaona wameachwa, imekuwa 1v1. Rushine alikubali akaenda chini, ila tu kwa sababu ni mchezaji ambaye ana class, ana experience, akajua nini ambacho kinaweza kutokea, akajistretch, akajiongeza, akaenda kucheza ule mpira, akautoa kwenye njia. Hicho ndio ambacho kilitusaidia kwenye hii move. Lakini umbo letu la kuzuia hapa alikuwa lizuri, ilikuwa ni hatari. Na kama kungekuwa kuna mchezaji ambaye ana track back hii movement, anafuatilia hii movement kutokea nyuma ya Ecua, angekuwa ameshawini mpira, kwa sababu angalia, sisi tunachelewa kureact, tunasubiria mpira urudi, ndio huo unarudi, lakini tumechelewa. Ilitakuwa hii move ilivyo, alipogusa tu mpira tayari kuna mtu ameshachaji kuchukua mpira, lakini tumedelay, tumefanya hivi. So hii ni issue nyingine ambayo kwenye defense inatukosti, kwa sababu umbo letu la kuzuia linakuwa liko vizuri. Yaani hujui nani anakuwa wa kwanza kwenye tukio, nani anakuwa wa pili kwenye tukio, yeah. Nani ana hold mstari, nani anawakumbusha wenzake kufika, nani anamkumbusha wenzake kuangalia offside, nani anamkumbusha wenzake kuangalia situation gani, saa ngapi tukae kwenye umbo gani, nani anawakumbusha. Kocha anajua anafanya kazi yake kuwafundisha, lakini na uwanjani pia lazima wajue kwamba nani anakuwa wa kwanza kwenye tukio, nani anakuwa wa pili kwenye tukio, na atafanya nini, na huyu wa pili anakuwa anafanya kitu gani. Lazima vitu viwe sorted out kabla game hata haijaanza. Haya, tumeenda kushambulia, tumeshambulia, tumekosa nafasi, wameclear, shughuli imeanzia hapa. Andambwile amepiga pasi ambayo ni hajakaa na mpira, hajafanya mambo mengi. Mahali imedondoka, ameipiga kwenye nafasi. Angalia shughuli inayotokea hapa. Hawa ni mabeki wetu na kiungo mmoja. Beki mmoja tu ndo amebaki hapa kwenye mstari. Angalia shughuli hiyo. Umeona kilichotokea? Wame break, yani opponent walifanikiwa ku break line yote ya defense. Kuanzia mabeki, kuanzia viungo, kuanzia washambuliaji, viungo wa kuzuia pamoja na mabeki, pamoja na wote, ma full back pamoja na ma center back. Na alikuwa amebaki Karabu peke yake. Ameishindwa move. Angalia situation ambayo tumetokea nayo kwenye counter attack. Timu yetu kwenye counter attack haijawa vizuri. Tunaruhusu mambo, hali kama hizi zinatokea kwenye counter attack. Ni hatari mno. Tumepiga counter, shape yetu ya kuzuia haikuwa vizuri. Tumeenda kushambulia, hatujafunga milango. Watu hawa hapa wanakimbia, wanachaji kwenda kutufunga. Kilichowakosti hapa ni maamuzi tu ya Celestine. Alichelewa sana kufanya maamuzi, akapoteza nafasi. Hicho ambacho kilituokoa. Lakini hii ilikuwa ni moja kati ya kosa kubwa sana la kuzuia. Timu inaondoka kwenda kushambulia. Ni nani anabaki kwenye responsibility za kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa salama ikitokea tumefanywa counter attack? Nani anakuwa wa kwanza kwenye move? Nani atakuwa wa pili atakaye kuja kwa clear kama ikitokea kuna mpira wa kudondoka? Kwa mfano kama pale ukiangalia wakati Azizi anapiga ile pasi, tulivyokosa hii nafasi, angalia mpira umeclear. Wa kwanza kupata mpira. Kwa nini mpira unakuwa cleared? Kwa nini mtu anaondoa mpira kwenye eneo lake la ulinzi kuja kwenye eneo letu? Alafu mtu wa kwanza kuupata huo mpira ni mshambuliaji wa Yanga. Anakuwa wa kwanza yeye kuruka head. Na wa pili anakuwa ni kiungo wao. Kwa nini? Maanake hatujawa vizuri, yani hatujajiorganize vizuri kwamba ni nani atakuwa win mpira wote wa kwanza utakaopigwa kwetu na ni nani atakuwa wa pili kwenda kuwin huo mpira. Ndio inasababisha haya. Mtu anapiga head, anarudisha na set kwa kiungo wake, kiungo anarudisha mpira kwetu, tunachanganyikiwa tujue tumkabe nani, tunatengeneza situation kama hizi. This is bad. Tunaenda kucheza mechi za kimataifa, mechi ambazo zina ubora mkubwa. Inawezekana tumekutana labda na timu ambayo ina ubora sana ikatuonyesha matatizo yetu mengi, lakini tunatakiwa tufanyie kazi hizi, tuzirekebishe. Timu yetu ni nzuri, timu yetu ina wachezaji wa vizuri, ila sasa wasipofanya kazi kama Team wasipofanya kazi kwa kusaidiana, wasipopeana majukumu, wasipogawana majukumu, kila mtu akitaka kufanya kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, tutaishia kufanya kitu ambacho hakieleweki, tutaishia kuchanganyikiwa, tutaishia kulaumiana, tutaishia kufunga magoli, tunaishia kulaumu marefa. Lakini timu yetu kwanza, organization ya ulinzi haijakaa vizuri, inabidi turekebishe. Tumefungwa na mtani kwa sababu ya makosa haya. Timu inakuwa na pressure kwa sababu ukishazuia vibaya, maana yake unaenda kuzuia kwa pressure. Ukishafanya kosa la kwanza la uzuiaji, kuanzia hapo utakuwa unafanya tu vitu kwenye pressure, au utakuwa na utulivu, utafanya majukumu bila kujua, utafanya vitu ambavyo havikusaidii kwenye kuzuia, sana sana vinasaidia kuchanganya timu yako na kufanya mnakuwa kwenye pressure. Anyway, hii ndio shughuli yetu. Kama tunataka tu improve, tuanze kwanza kwenye kuimprove kwenye kudefend. Tusipofunga goli basi na sisi tusifunge. Yeah. Kama uko interested kuendelea kuzitambua mbinu za kocha Fadlu na changamoto zake na ubora wake, nimekuwekea video hapo, unaweza ukaendelea kuiangalia. Karibu sana.